Kilifi champions, now called champions, by the way, they're Kilifi boys. The champions of the Dola Super Cup, which happened and ended yesterday in Kilifi. And they believe this is a chance for the young people from the grassroots to identify their talents. And also, they're calling upon the teams from the Premier League to go all the way to Kilifi or the coastal area to ensure that they tap talents from the grassroots.
Mchuano kwa mbaya, mchuano ulikuwa mzuri. Although tulikuwa down kipindi cha kwanza, but tukakuja kwa pamoja, tukaitana kwa pamoja, mchuano ukiwa kunaendelea, but tukaongea na tukaweza kuelewana na tukaweza kurudisha.
Sherehe tunaanzia Magarini tukikuja hadi Kilifi ndani, kila mahali kaunti ya Kilifi tutatembea. Gavana wetu ashatuofa basi for the whole week, sherehe tu.
Hakuna timu ambayo imegharamika. Udhamini wote umefanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Timu zimepewa sare, timu zimelipiwa pesa za transport, timu zimepewa chakula, timu zimefanyiwa kila jambo. Kwa hivyo ikawa kazi yao ni kucheza mpira tu. Kwa hivyo mimi natoa pongezi kwa Dola Group of Company kwa kazi njema ambayo wamefanya. Wameamsha mpira katika eneo la Pwani na vijana wengi wamepata fursa ya kujitokeza na kuonekana.
A big congratulations to Kilifi for their winning. A big congrats to all the other teams that participated, the runners-up, third place, fourth place. One thing that Dola Super Cup has taught all of us today is that there's so much talent in football, in the youth, not just in Pwani, but across this country. So I urge brands, I urge the government to be doing these activities frequently so that we can be able to tap into the grassroots and establish some of this talent, not just in football, but also other sports. For us, it's been a 3 months of work across the 6 counties, and for sure, we'll be back as we plan for the second edition, inshallah.
Now let's move to the English Premier League, where Liverpool beat Brentford 2-0. And Arne Slot believes this is his time to be the champion in the English Premier League, even though critics say he's not worthy to be a leader for Liverpool.
Jota has